Mrajisi wa leseni za bunduki kutoka kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai Sebastian Madembwe, ambaye ni shahidi wa sita katika kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu, ametoa ushahidi wake juu ya silaha iliyokutwa kwa Adam Kasekwa ambaye ni mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo. Shahidi huyo amedai yeye ndiye aliyechunguza bastola A5340 baada ya kupokea maagizo kutoka kwa afisa wa polisi anaitwa Msangi. Awali kabla ya kuendelea na ushahidi wake mahakamani hapo, kuliibuka na pingamizi kutoka upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Jeremia Mtobesya kwamba shahidi huyo aondolewe mahakamani kwa sababu hakuna maelezo yake katika moja ya nyaraka ya maelezo ya ushahidi yaliyosomwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliyoko Dar es Salaam. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulidai kuwa hoja hiyo haina mashiko kwa sababu maelezo yake yalisomwa mahakama ya Kisutu. Baada ya hoja hiyo, Jaji Joachim Tiganga akatupilia mbali pingamizi hilo na kuruhusu kesi iendelee kama kawaida. Akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapo, shahidi huyo amedai kwamba anakumbuka Novemba 25 mwaka 2020 akiwa ofisini makao makuu Dodoma, alipokea barua kutoka kwa afisa wa polisi Msangi ya kumtaka afanye uchunguzi wa silaha aina ya bastola A5340 ili kujiridhisha kama silaha hiyo imesajiliwa au la. Aidha, ameeleza kwamba baada ya kuingiza silaha hiyo kwenye mfumo maalum alibaini kwamba silaha hiyo haijasajiliwa, hivyo akaandika barua ya taarifa ya uchunguzi kwenda kwa muombaji aliyemtaka afanye hivyo. Baada ya shahidi huyo kutoa maelezo hayo, akaomba mahakama ipokee barua hiyo ya matokeo ya uchunguzi wa silaha kama sehemu ya ushahidi wake, ambapo mahakama imepokea na kupewa P10 kama sehemu ya ushahidi. Wakili Peter Kibatala alimuuliza SSP Madembwe kama kitengo chake kinasajili silaha au kama alisajili risasi tatu katika kanzidata ya kitengo hicho, ambapo amejibu kwamba hakufanya hivyo kwa kuwa kitengo hicho kinasajili silaha na sio risasi. Baada ya shahidi huyo kumaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapo na kuhojiwa na upande wa utetezi na ule upande wa jamhuri, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Novemba 5 mwaka 2021 kwa ajili ya mahakama kupokea shahidi wa saba kwa upande wa jamhuri na washtakiwa wamerudishwa rumande. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.